Juu ya wanadamu wenzao, wengine wanawaza vibaya juu ya kanisa, wengine wanawaza vibaya juu ya kujazwa Roho Mtakatifu, wengine wanawaza vibaya juu ya wokovu, wengine wanawaza vibaya juu ya Yesu. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ni uzao wa Adamu wa kwanza aliyewaza mabaya. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ndugu zangu, tunapozungumza haya, kama akili inakuvuta kuwaza mabaya, hata kama yametokana na mtu wa karibu na wewe, amekupandia kitu kibaya, amekwambia kineno kibaya, kikavuruga kikavuruga, akili ikakishika, ikaanza kukitafakari. Mnanisikia vizuri wapenzi? Akili hiyo haituwazii, haitutakii mema kabisa. Katika vipengele baadhi tulivyoviacha, nimesema kesho tutavianzia kwenye hizi alama tulizozipitia, ni pamoja na mtu kama basi anaendelea kuwaza mabaya. Adhabu yetu ya kwanza Yesu aliichukua kwa kuvikwa taji ya miiba. Huyu mtu sasa adhabu yake itakuwaje anayedumu katika mawazo mabaya akafia humo? Adhabu yake ni ipi? Hivyo vipengele tutaviangalia kesho. Lakini Yesu kama Yesu anapenda tuweje baada ya kufanya hiyo adhabu? Hivi ndio vipengele tumeviacha, tutavianzia kesho. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hivi akija kama leo akawa nakagua akili zetu, kuna vitu niko naviongea halafu narejea mambo ya nyuma yaliyokuwa yanafanyika kule kwenye makanisa yetu. Mnasikia vizuri wapenzi? Kuna watu fulani mimi huwa napenda kuwaita watu, waliingia kanisani kwangu siku moja. Waliingia kanisani kwangu siku moja. Katika wale ambao huwa nasema hatuwaoni kwa macho. Mnanisikia vizuri wapenzi? Wakawa wanamjadili mtu mmoja ambaye matumizi yake ya akili kwa mambo ya kiroho yalikuwa hayako vizuri. Mnanisikia vizuri? Wakawa wanamjadili mapungufu yake. Ninaona hivi hivi, mimi nawaona, ila wale washirika wenzangu hawawaoni. Mnanisikia vizuri? Wakawa wanamjadili, wakawa katika wale wanaomjadili, mmoja akauliza hivi hivi, hii akili sasa ambayo inajituma kwa mambo ya kibinadamu kupanga vizuri, mwenendo mzuri, lakini katika mambo ya kiroho, mambo ya Mungu, akili hii haijitumi kufanya vizuri. Hii akili ni ya namna gani? Alipouliza swali hilo, mmoja wao wale wanaotujadili, mmoja wao mwingine akachomoa ule ubongo, ninaona hivi hivi, akaushika kwa mikono yake miwili. Wapenzi, nikaona vichembechembe vya upuuzi. Kuna watu ambao kwa hali zao wanapuuza kabisa mambo ya Mungu, lakini mambo ya kibinadamu yuko makini, yuko makini. Anapotaka kupiga simu, anapofanya miamala kwenye simu, anapotaka kulipa pesa kununua bidhaa, anapokwenda kwa fundi kushona, anamwambia fikisha hapa, fikisha hapa. Mnanisikia vizuri wapenzi? Lakini hayuko makini kabisa kwa mambo ya kiroho. Nimekumbuka hilo nikauliza, ndugu zangu, hawa watu naamini hata hapa wapo. Mimi huwa nawaita marafiki zangu kabisa. Ninajua jinsi wanavyofanya kazi. Hivi tunavyoelezea kipengele cha akili iliyowaza mabaya kuanzia bustanini, ilifungulia akili nyingine nyingi duniani. Nikisema tu kipengele hicho, wanaanza kuikagua hii inayofikisha huu ujumbe iko salama au inafikisha ujumbe ambao sio maisha yangu. Wakimaliza wanakagua kila mmoja wetu, taarifa zinaenda kwa Mungu zote zote. Nimekumbuka hilo nilipotaka kuuliza hivi hivi, wakija hao watu wakakagua akili zetu, tuko salama au kuna akili bado ina kasoro, inawaza mabaya? Lakini ashukuriwe Mungu kwamba tunapojifunza hivi ndio kupana kwetu. Sawa wapenzi? Nani ambaye basi niulize kwa namna nyingine, nani ambaye neno hili linamsaidia kabisa katika maisha yake, anapata mabadiliko, anasikia kabisa kwa kweli hili neno liko linanigeuza?
Sitakuwa vile tena. Nataka sasa wa hivyo huyo anyoshe mkono. Bwana asifiwe sana. Nani ambaye hili neno linafanya mageuzi kabisa katika maisha yake? Mungu atubariki sana. Usipogeuka mpaka mwisho, nini kitatokea? Hivyo vitu sasa ni kesho. Sawa ndugu zangu, Bwana tusaidie sana. Lakini mwandishi mmoja alisema hivi, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, kama ningewaza maovu moyoni mwangu, Mungu asingependezwa kabisa na mimi. Bwana tusaidie sana. Si tuishie hapo kwa leo, ila tuziadibishe zile nguvu ambazo huwa zinatulazimisha kuwaza vibaya. Eti tufanye hivyo, tuishie hapo kwa leo. Sasa zile nguvu ambazo zinatulazimisha kuwaza mabaya, sivipendi, sivitaki, lakini navutwa, nashtukia nimeviwaza, vinanikaa, naishia kuhuzunika tu, ni kama mtu aliyekosa msaada, si ndivyo wapenzi? Navutwa kutamani, navutwa kutamani, sitaki, lakini navutwa, halafu naumia, naishia kuumia, naishia kama aliyekosa msaada, si ndivyo wapenzi? Tumezungumza juu ya kuthubutu ule utayari. Mimi huyu ameniudhi, kwa kweli sitaki kuchukuliana naye, sitaki kabisa. Kwa kweli sitaki kujilipiza kisasi, lakini sina amani naye, nakosa amani naye, navutwa nimtukane, nimfanye chochote, najizuia, lakini sasa sina amani naye, nashindwa. Mnanisikia vizuri wapenzi? Nafikiri tuishie hapo kwa leo, hizo nguvu tuziadibishe. Sawa wapenzi? Bwana asifiwe sana. Halafu kesho vile vipengele tulivyoviacha, kwamba kwa kipengele hiki Yesu alifanywa hivi, anataka tuweje? Si ndivyo wapenzi? Anataka tuweje? Viangalie hivyo navyo. Sawa wapenzi? Kama tutamaliza anataka tuweje sasa, si ndivyo ndugu zangu? Halafu tutavimalizia kesho, nafikiri Jumatano, kesho Jumatano. Lakini Mungu atupe neema kufikia Alhamisi somo hili liwe limeisha, kwa sababu Ijumaa kuna ratiba, Jumamosi tena kuna ratiba, Jumapili kuna ratiba, Jumatatu Mungu akinipa neema nitakuwa niko narudi nyumbani, kwa sababu hata hivi nakuja hapa nilikuwa na wiki mbili, Jumapili mbili sipo nyumbani, nilikuwa ni kwenye huduma za namna hii. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Basi kama kuna hali yoyote unaona inanivuta, inanivuta, sitaki, sitaki, naikataa, lakini ni kama inaning'ang'ania, hiyo nafasi nafikiri tuitumie kwa sasa, tusikimbizane tu kumaliza masomo wakati vifungo bado vinaashiria kutukabili. Sawa ndugu zangu, unaweza ukasimama polepole, usogee hapa mbele, tutakuwa tumebakiza kama robo saa, kama sio dakika 10, tuchukue hiyo hatua.